Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo yanafanyika. Tumeshuhudia miradi mikubwa ikianzishwa kama mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge wa kule Rufiji utakaozalisha megawati 2100. Lakini tumeshuhudia mradi wa reli endayo kasi standard gauge ambao unatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na baadaye itatoka Morogoro kwenda Dodoma. Miradi mikubwa na miradi yenye manufaa kwa Watanzania. Lakini pia tumeshuhudia miradi mikubwa, mradi mkubwa wa bomba la Afrika Mashariki wenye kilomita 1149. Mradi huu ukikamilika utakuwa unapita pipa 2016,000 kila siku. Na tunaambiwa kwamba kila pipa moja litakuwa linalipiwa dola 12 na dola 13 za Kimarekani, ambayo ni sawasawa na shilingi 25,000 kwa fedha ya Kitanzania. Sasa jaribu kufanya hisabati, utaweza kuona kwamba Tanzania haitakuwa inatembea spidi, bali itakuwa inapaa. Miundo mbinu, elimu bure, afya na vitu vingine, nchi yetu itakuwa inaenda vizuri. Pia kelele za uzushi wa Lissu haziwezi kuturudisha nyuma. Wote tunazidi kushuhudia elimu bure ikizidi kukua, miundombinu ya barabara Tanzania nchi nzima, kufufuliwa kwa shirika la ndege la Tanzania. Tumeweza kuona Dreamliner, Bombardier na Airbus, shirika likiwa linazidi kuongezewa ndege. Lakini tumeshuhudia vile vile Mheshimiwa Rais, ndege za rais zile tatu ameamua kubakiza moja, zile mbili zinapigwa stika nazo zinakuja sokoni. Kwa hiyo tunaanza kuona mabadiliko makubwa ambayo zamani tulikuwa hatuyaoni. Siasa za Tundu Lissu hazifanani na miiko, hazifanani kabisa na miiko na misingi ya Mtanzania, kwani Lissu amewahi hata kumtukana aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa, marehemu Julius Kambarage Nyerere. Amepata kumkashifu na kumtusi Mheshimiwa Rais ya awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete akishirikiana na genge lake. Lissu anaendelea sasa leo hii kumtukana rais wa sasa Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Lissu anaendelea kufanya hizi chokochoko kutaka kuondoa amani ya nchi hii. Amekuwa akitumia taaluma yake ya sheria vibaya, pamoja na kuwa alisomeshwa na pesa za walipa kodi masikini wa Tanzania, na hii ni laana itarudi kwa Tundu Lissu. Ndugu zangu, mimi baada ya kusema hayo, nimeonelea nitoe mapendekezo yangu ambayo yakisaidia yaweze kutumika. Mimi ninapendekeza kabisa Tundu Lissu, kama walivyokwisha kuongea viongozi wengine wazalendo na wanaotakia mema Tanzania Yesu, Tundu Lissu afutiwe ubunge wake, kwani amebadilisha matumizi ya kazi yake ya kutumikia wananchi wa Singida na badala yake anatumikia wazungu wa Ulaya na Marekani. Mikutano ambayo ilikuwa aifanye nchini kwake eneo la Singida Mashariki, lakini leo tunamuona anazunguka Ulaya na Marekani. Bunge la Jamhuri ya Muungano lisisite na lisiogope. Watanzania tupo nyuma yao, wamfutie ubunge wake. Lakini la pili nataka niseme, afutiwe mshahara wake na posho zake zote. Hapa naongea na nikipigilia msumari, hakuna lolote la kuogopa, kwa sababu tayari yeye ana mabwana wengine watajua namna ya kuweza kumsaidia. Lakini kumfungia akaunti zake zote, hii ni pamoja na kuangalia wale viongozi au wale rafiki zake ambao wanamsapoti kwa aina moja au nyingine. Hawa watatusaidia sisi kuweza kujua maadui zetu ni kina nani. Lakini mwisho, mimi mwenyewe nikishirikiana na wanasheria wazalendo wa Tanzania, nitakwenda kumfungulia kesi mahakamani kwa makosa ya kusema uongo, kutukana mamlaka na kubadilisha matumizi ya ubunge wake. Baada ya kufanya mikutano ya hadhara jimboni kwake, yeye anafanya mikutano Amerika na Ulaya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki rais wetu, Mungu unibariki na mimi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.